Bado tunaendelea kuzungumza michezo, mwana michezo wa Cawabe Media. Nipo na mchungaji wa Simba, miongoni mwa mashabiki ambao wanaendelea kufanya vizuri kwenye football, na tukasema si haba Cawabe Media twende tukabishe hodi kwa upande wake, tusikie anazungumza nini kwenye haya ambayo yanaendelea kujiri hivi sasa. Naitwa Ernest Singano, karibu sana tuzungumze na mchungaji. Mchungaji, upo vizuri?
Mungu ni mwema sana.
Saumu imekaba ni?
We acha tu. Acha kabisa. Ila sisi tufunga tushazoea. Mfungo tushazoea.
Ya pili leo ndo kwanza
Tena hizi ndo zinakuwa ngumu kweli. Hizi za mwanzo.
Hizi za mwanzo hizi.
Sisi tunaenda siku 40.
Tutatoboa kweli mchungaji?
Lazima toboe.
Mbona kama kuna mashaka mashaka?
Hapana, lazima toboe. Kutoboa lazima. Huwezi kuacha kutoboa.
Sawa. Bana, hii dabi ya Kariakoo kwenda Zanzibar ni kama tayari joto limeanza kuwa kubwa sana, haswa kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Barua ambayo wameiwasilisha ni kwamba wanahitaji ufafanuzi, na tayari Ahmed Ally amezungumza, wamepewa ufafanuzi, lakini amesema si sahihi kuzungumza kwa hivi sasa. Hili joto unalizungumziaje?
Kilichofanyika sio sahihi. Haiwezekani upande wa pili ukawa ndo unatoa taarifa wakati bodi ya ligi ipo. Umeelewa? Hii ndio imeleta mkanganyiko. Ina maana sasa hivi tunaongozwa na Yanga. Umeona? Hiyo ni dharau mojawapo. Kwa hiyo walichofanya uongozi wa Simba kulalamika ni sahihi kabisa. Haiwezekani sisi tukawa tunaongozwa na klabu ya Yanga. Yaani Yanga akisema ndio sisi tufuate? Hapana. Sio kwamba sisi tumegoma kwenda Zanzibar. Kwa sababu kuna watu wengine wanajua sisi tumegoma. Hapana. Sisi tunafuata sheria, lakini taratibu zilizotumika sio nzuri. Yeah.
Taratibu zilizotumika. Wapo wengi pia wanatoa maoni yao kwamba hivi sasa Young Africans ni kama wanaiendesha bodi ya ligi sana, ama bodi ya ligi haina mamlaka chini ya Young Africans. Ni kweli tunaweza tukatumia hizi kauli kwa hivi sasa?
Hapana. Bodi ya ligi bado ina nguvu na bodi ya ligi bado ni klabu ni taasisi ambayo inajiendesha yenyewe. Kilichotokea Ally Kamwe aliwahi kutoa taarifa.
Kutoa taarifa.
Yaani kawahi kutoa taarifa wakati sio kazi yake.
Hapaswi.
Hapaswi. Ile kila kitu asijifanya jasusi. Kwa hiyo siku moja atakuja kuigharimu Yanga Afrika. Kwa hiyo kuja.
Ally Kamwe.
Siku moja atakuja kuigharimu Yanga kwa sababu anapenda kukimbilia vitu ambavyo bado havijawa labda official au viko katika utaratibu, yeye akaviwahi zaidi mbele. Hiyo ndio shida kubwa inayokuja kwa Ally Kamwe. Huyu sasa manunguniko amekuja. Kwa nini yeye aseme bodi ya ligi iko kimya? Umeona bana? Wakati kumbe bodi ya ligi walikuwa wanasubiri labda kesho yake wazungumze. Na yeye kutokana na uwahi wake kujiona kwamba kila kitu anajua, hii ndio itakuja siku moja itakuja kuigharimu Yanga. Yeah.
Kwa pengine nyinyi sasa kama mashabiki wa Simba pia hamjapendezwa nacho.
Sio kitu kizuri, sio kitu kizuri. Bodi ya ligi inabidi mpe onyo. Inabidi mpe onyo.
Ally Kamwe?
Ya, kwa kitu ambacho amefanya. Mimi nakwambia kweli.
Kwenye hili anastahili kupewa hilo.
Wewe utazungumzaje kabla mamlaka haijazungumza? Umeona bwana? Yeye atazungumzia kila mamlaka haijazungumza. Kwa hiyo ingesubiri mamlaka iseme and then naye ndo aje azungumze. Kwa hiyo haijaleta picha nzuri, ndio maana unakuta na sisi tumemind. Tumemind.
Mnawataka sasa bodi ya ligi na wao watoke bwana, ipoje?
Wao watoe tamko. Wao watakachosema kwamba yule kawai tu. Lakini issue nzima haikukaa vizuri.
Kwa sababu Ally Kamwe si mara moja mara mbili kuingia kwenye hizi sintofahamu. Ameingia mara kadhaa kwenye hizi sintofahamu kuhusiana na
Ndio nakwambia hivi vitu hivi anavifanya, lakini kuna mwisho wake, kuna siku atakuja kuigharimu Yanga. Ni vitu ambavyo kuna kipindi ambako Mbaga Razi ambako andikwa barua, unakumbuka eh?
Of course.
Mambo haya ya kuwahi kwenye vitu ambavyo havijamhusu. Angesubiria afu ndio kitu ije tokea. Wao wameona Yanga Afrika kwamba wakija kuchezea Yanga, wakija kuchezea Zanzibar itawapa unafuu mkubwa ya ushindi. Kwa sababu wameangalia mechi iliyopita wameweza kushinda, wakajua labda na hiyo mechi inayofuata watakuja kufanya nini? Watakuja kushinda. Lakini kwa kile ambacho hawajui ni kwamba safari sisi tumekuja kivingine.
Simba.
Ya. Mimi nakwambia ukweli.
Unaona tofauti upo hapo?
Utofauti unakuja kwanza kuanzia kwa wachezaji. Wachezaji sasa hivi wanaocheza Simba wanaonekana wanaipigania Simba.
Wanapambana.
Wanaipambana. Ndio maana unakuta hizi mechi mbili tatu hakuna mtu aliyemlalamikia kocha. Hakuna mtu aliyemlalamikia mwalimu. Hakuna mtu aliyemlalamikia wachezaji kwamba kuna kila mtu kafurahi mpira ambao umechezwa ndani ya Simba. Kila mtu kimuuliza ambapo kuna mwanga. Mwanga unatoka wapi? Wachezaji wapi waliokuja? Maana yake inaonekana wachezaji wa zamani walikuwa wanatufelisha. Umeelewa? Na hii kuwa na mchezaji huyu wa mtu huyu wa mtu inayo inaonekana shida. Sasa hivi inaonekana wachezaji waliosajiliwa ni wa klabu.
Pamoja, yani kwamba kamati inapendekeza majina, unaenda na si wale.
Uko vizuri sana, uko vizuri. Kuliko huyu ni wa mchezaji yule wa mchezaji yule. Umeelewa? Sasa hii ndio itakusaidia sana sisi hata kuifunga Yanga.
Hii.
Ndio maana nakwambia Yanga tarehe 1 hachomoki. Yanga tarehe 1 hatoki. Oh, utakuja kuniambia hapa. Nakwambia hivi, Singano wewe umewahi kunifuatilia mechi za klabu bingwa kombe la shirikisho. Kuanzia makundi mpaka siku ya fainali. Mimi kitu ukiona sikinani utakuta nakikwepa. Hata ukizungumzia najua kitakachotokea. Lakini nakwambia hivi, tarehe 1 Yanga anakufa kwa njia yoyote. Yeah.
Maandalizi yamekamilika.
Na kila kitu. Mimi kwa upande wa maombi niko vizuri. Sije kufunga siku 14. Sasa hivi nimefunga siku 14. Unajua sasa hivi unajua ukizungumzia watu wanadharau kwamba wewe nani. Mimi nikwambia kitu nisikilize. Mimi nina uwezo kuambia mtu fulani hata huyu mtu fulani hata dumu kwenye nafasi na asidumu. Uwezo huu mimi nao. Wao wanajua hivi na mimi najua vingine. Unajua kuna watu wakimwona mtu anazungumza hivyo wanamchukulia kawaida tu. Umeelewa? Mimi kitu nikiona anazungumza kwenye hadhara ujue ndio hivyo hivyo. Mimi ninachokwambia Yanga Afrika tarehe 1 anafungwa na Simba.
Tarehe 1.
Na hii mechi nimeisimamia kidedea kuliko unavyofikiria.
Mlikuwa mnaregarega
Kwa njia yoyote. Safari zimeingia hii zimeingia mazima. Sasa nikupe mimi kuna mfano naenda kuonyeshea mimi mechi ile ya dabi tulishinda kwa ajili yangu mimi.
ile ya mashabiki.
Yeah.
Maandalizi ya nje ya uwanja.
Sikutaka kucheza mpira, niliamua mimi niwe nani?
Security.
Security. Hatukushinda sisi.
Mmeshinda
Sasa watu wanaweza kuchukua sasa ile mechi ilikuwa na mambo mengi kuliko unavyofikiria wewe. Ni mechi ya washabiki lakini ilikuwa na mambo mengi. Na hivi tuliweza kushinda. Na kamati nilisimamia mimi mwenyewe. Na safari na mimi hii kamati na mimi nimo.
ya mechi hii
Ya Yanga lazima afe. Hizi clip hizi zihifadhi. Sasa mchungaji alizungumza kweli. Kwa njia yoyote Yanga lazima afungwe tarehe 1. Kwa njia
yoyote.
lazima afungwe. Hatuwezi kufungwa mara 7. Tukifungwa mara 7 sasa Yanga tuachie ligi tu. Tuachie ligi. Mimi nakwambia kweli.
Imefikia huko mkifunga.
Mimi nakwambia kweli.
Yaani hata mechi zisiendelee tena.
Nasema tuachie Yanga ligi. Tufungwe mara 7 mfululizo. Ina maana umebakisha mara 3 hiyo mara 10 mfululizo. Hiyo ni laana, hiyo ni mbaya.
Ambacho alikisema Haji Sunday Manara.
Nasema hivyo ni laana afu ni mbaya na haitatimia kwa jina la Yesu. Hiyo haitatokea tukafungwa mara 7.
Guantanamo Bay mtatoka mchungaji.
Nasema hivi, hii waipeleke Mbeya, waipeleke Unguja, waipeleke Pemba, waipeleke Tanga. Mechi hii Yanga anafungwa. Labda mimi nikiwa sipo.
Uwe muondoka duniani.
Nikiwa nipo mimi Yanga hii mechi tunamfunga Yanga. Itakuwa ni aibu sio ya kinchi, ni aibu ya dunia. Kufungwa Simba, nembo ya Simba inazalilishwa na Yanga mara 7 mfululizo. Never. Mimi sijawahi kuingia mimi safari safari nimeingia mazima.
Uchungu umechoka.
Ni aibu na fedheha. Mara 7 mfululizo ile nembo ya Simba ina watu wanaigaragaza kiasi hichi. Mara 7 mfululizo watu haiwezekani. Ndio maana nakwambia hivi Yanga wapeleke Pemba, wapeleke Unguja, sisi tuko nao.
Hii mechi.
Hii mechi.
Wachezaji wakina Ase Ura pengine ndio ambao wanakupa jeuri zaidi, wakina Libasa Gay. Kumbuka Yanga ni bora, wakina Max Nzengeli, wakina Allan Okello, wakina Pacome Zouzoua. Yanga wakiamua kutandaza football wanatandaza.
Nakwambia hivi, Yanga hii utaionea huruma.
Mechi ya
Na bahati mbaya tokea aingie engineer aje kufungwa na Simba. Safari inaenda kudhalilishwa zikiwa Zanzibar. Kuna wengine wataogelea kutoka Zanzibar kuja mpaka hapa.
yani safari ya kurudi Zanzibar kuja Dar itakuwa ngumu sana.
Wataenda na watakuja na maji, hawawezi kuja na boti. Hao watakuja na boti. Na wengine watapotelea huko huko. Kwa sababu kuna watu wamekaa miaka 4 hawajawahi kuona machungu Yanga ikifungwa. Kumbuka kuna washabiki wa vijana waliokuja juzi hawajawahi kuona Yanga ikifungwa. Ndio safari tunaenda kuifunga tarehe 1.
Wamelizika, naona mateso hamna.
Yeah.
Mchungaji, ni kama mmezamiria msimu huu.
Sio umezamiria, sisi sasa hivi tumeamua lolote na liwe. Ogopa mtu anakuambia hana cha kupoteza. Sisi hatuna cha kupoteza, tushafungwa sana. Sasa hivi hatuna cha kupoteza, vyovyote vile poa tu. Bado hujanisoma. Tumefungwa mara 7 mfululizo, mara 6 mfululizo. Ina maana tukifungwa hii itakuwa mara kwa sasa hivi hatuna cha kupoteza.
Mara saba. Vita vita.
Yeah. Kwa hiyo sisi tumeingia front kwa chochote kile kitakachotokea. Lazima Yanga afe. Alafu wala sio wanachukulia mazoea kwamba kila siku Jumapili kwamba kuna Jumatatu kwamba tumezoea kuwafunga. Wamezoea. Sasa ikigeuka ile patatokea vurugu Yanga Afrika kuliko unaofikiria.
Ile sasa kigeuka tena Simba ile.
Pataibuka mambo ambayo kuyategemea. Na haya mambo haya nayasema hivi, wakifungwa wasio kasema kwamba tukuwaambia. Safari tunaenda kuwafunga tena, tunaenda kuwafunga kiuwezo.
Mchungaji,
Watachezewa mpira na watafungwa vile vile. Yeah.
Tukitazama namna ambavyo mambo yanakwenda hivi sasa, kabla mjafikia dabi, mna mechi mbili na Simba leo hiyo ameondoka kwenda Dodoma. Mna mechi dhidi ya Tanzania Prisons pale, lakini pia mna mechi dhidi ya Dodoma Jiji.
Mechi ya Tanzania Prison kwa sababu tunacheza Dodoma, kwa uwezo wa klabu ya Simba, wachezaji wa Simba hao wapya, sina shaka nayo hiyo mechi. Tunashinda za kutosha tu. Tena tukiwa Dodoma, tukiwa ugenini. Hiyo mechi tunashinda wala haina shida. Hata mechi nyingine inayofuata ya Dodoma nayo tunashinda.
Dodoma.
Mimi naiwazia tarehe 1. Tarehe 1 mimi na maana yangu. Hii tarehe 1 hii. Hii ya tarehe 1 naiwazia kwa sababu imebebesha vitu vingi mno. Hii ya tarehe 1 ina mizigo mizito mno. Hii ya tarehe 1 watu mioyo ya watu wana Simba imebeba mizigo ya miaka ya kufungwa mara 6 mfululizo. Wanataka tuwe mzigo hiyo tarehe 1. Tutautoa vipi? Ndio tunaenda kuutoa sasa kwa kuifunga Yanga Afrika. Hii nimeisemea sana nikaacha hizi mechi mbili kwa sababu hiyo mechi ina muhimu kuliko hata hizo mechi mbili.
Mechi ya dabi.
Yeah.
Alama 6 hiyo, pengine ni vyema mkapata alama 6 hata mkizikosa 3 kwenye dabi.
Nakwambia hivi, tuko radhi tukose mbili lakini tumfunge Yanga.
Yaani hizi mko lazima mpoteze.
Nakwambia hizi mechi mbili ili Yanga tumfunge. Ile mtu akiniambia mimi akaniambia hivi, bwana unaoneje upoteze pointi 6 na kumfunga Yanga? Naambia tumfunge Yanga. Kaka utazungumza nini mbele ya watu tena?
Yaani mchungaji, kwenye 15,000 ya kwenye 10,000 ya leo na 15,000 ya kesho, wewe unaikataa 10,000 ya leo kwa ajili ya
Mtu ananipangia ananiambia hizi mechi mbili unaoneje upoteze alafu uje uifunge Yanga. Au hizi mbili ushinde alafu uje ufungwe na Yanga.
unatakiwa utunze energy kwa ajili ya mechi.
Mimi nakuuliza kweli swali hilo. Hizi mbili upoteze alafu upoteze mbili alafu ifunge Yanga. Ama hizi mbili ushinde alafu mechi ya Yanga upoteze. Wana Simba watakwambia lipi? Ni sawa sawa na ubingwa. Mtu akaambia ubingwa na kuifunga Yanga, mimi naifunga Yanga.
Kosa ubingwa.
Yeah. Kwa sababu wenzetu wana rekodi. Anakwambia wewe nini, wewe nimekufunga mara 7. Hawezi kuambia umefungwa na Prison. Hawezi kuambia sio umefungwa na Dodoma Jiji. Atakwambia wewe nimekufunga mara 7, ndio story inapoenda. Kumbuka ukifungwa na Yanga kuna mambo mengine ndani ya Simba atatokea mengine tena. Sababu watu watafikia tu wamechoka. Sasa kipi bora? Utastiki wapo? Unastiki mechi hiyo tarehe 1. Na mimi nilikuwa nisafiri lakini mechi mimi sisafiri kokote.
Ila Zanzibar utakwenda.
Nilikuwa nisafiri mimi niende nje lakini siondoki, niko hapa hapa.
Ila Zanzibar utaenda.
Lazima niende. Ah, lazima niende, lazima.
Kaeke mambo sawa.
Nasema lazima niende Zanzibar. Nilikuwa nazungukaga uwanja, safari sizunguki uwanja.
Sasa hivi technique zipoje?
Wanataka waniue, uwanja sizunguki.
Kwa hiyo sasa hivi unafanya utakuwa unafanya
Mimi nishaona kuna kitu wametega ili nife. Sizunguki uwanja ngo.
ule wa Zanzibar bado? Ule Yanga ashafanya mambo yao.
Nasema hivi, wao wanategemea mchungaji nitazunguka uwanja. Sizunguki uwanja safari hii. Mimi Yanga sasa hivi nawafunga kama remote yani, remote control.
Unawapelekesha, yani unawapeleka hivi.
Namalizia tu hapa kazi, namalizia hapa hapa. Ndio Yanga anaenda kufa hivyo.
Mchungaji Yanga ana wachezaji bora.
Utaona huruma wachezaji bora nakwambia mimi. Siku hiyo. Utaona huruma.
Kina Depu akisimama mbele pale.
Nakwambia yule kama Molinga ana jipya yule.
Yule Depu.
Mimi nakwambia hivi, mziki unaoona wa Innocent Olemba. Alafu hapo una Guye, si unaitwa Guye ule winga ule basi.
Libasa.
Kaka. Alafu upande wa hapa juu una Chama mlainishi. Wenyewe wanakuambia oil. Alafu una mwalimu. Alafu na huyu jamaa wako unayemsemaga wewe mfungaji kila mechi.
We noma, sio kama huyo.
Shughuli ikoje hapo?
Sio hapo niva mbaga naongea.
Kwa hiyo bwana mimi Yanga kuna vijana wameingia sasa hivi. Hawajawahi kuona Yanga ikifungwa na watakuja kuona tarehe 1.
Wakina official.
Wataogelea na bahari kuanzia kule kuja mpaka Dar es Salaam.
Bwana mchungaji tumezungu.
Watapiga ukunga kwa sababu hawajawahi hakuna official hawajawahi kuona Yanga inafungwa hiyo. Watapiga ukunga hawa.
Wote tangia wanaingia Yanga ni starehe burudani tu.
Umekumuona nani? Injinia anafanyaga hivi anasema nacho. Goli la tatu hilo. Aya.
Anaumia.
Anasema goli la tatu hilo. Olemba kwa sababu anapiga mbali yani ile. Imo kipa kaenda huko kaenda huko.
Loemba.
Hii Simba mwaka huu kunaomba kiboko. Mwana Simba kila mtu kafurahi. Kwanza mwalimu wa Simba hana shobo. Yaani umuone kwamba anaringa wala anafanya nini. Timu inapiga pasi kila mtu kafurahi.
Tuweke nukta kwa leo mchungaji, tusimalize maneno. Mimi nikushukuru sana.
Mungu awabariki sana, Mungu aibariki Simba, tushinde siku ya tarehe 1. Nimezungumza pale nimesikia njaa.